Wakati Juventus inasherehekea kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa kabisa duniani kwa ngazi za vilabu, leo ningependa kumzungumzia Cristiano Ronaldo, binadamu pekee aliyeufanya ulimwengu upende mpira, ingawa mpira haupendi kabisa ulimwengu. Na hii inatokana na matokeo ya kikatili yanayoweza kutokea mara baada ya dakika 90 za mchezo kumalizika. Mtayarishaji na msomaji wa makala hii ni mimi Paulo Chisemwa. Kwa maoni na ushauri, tafadhali subscribe YouTube channel yetu ya Bantu TV, kisha like na kukomenti. Cristiano Ronaldo, nahodha wa timu ya taifa ya Ureno na sasa anaichezea Juventus. Jina lake kamili ni Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Ni mtoto wa nne na wa mwisho katika familia yao. Baba yake alikuwa akifanya kazi ya kutunza bustani na alifariki mwaka 2005 kwa matatizo ya figo yaliyotokana na ulevi wa kupindukia. Mama yake mzazi Maria Dolores dos Santos, ili kuweza kuimudu na kuitunza familia, alikuwa akifanya kazi kama mpishi na mfanyaji usafi, jambo lililofanya maisha kuwa magumu, kwani kipato kilikuwa hakikidhi mahitaji. Achilia mbali swala la chakula, maradhi na mahitaji mengine muhimu katika familia, upatikanaji wake ulikuwa ni mgumu. Lakini pia Ronaldo, kaka yake na dada zake wakubwa wawili walilazimika kushare chumba kimoja katika umri ambao hakupaswa kwa dada na kaka kushare chumba. Ronaldo alifukuzwa shule baada ya kumtupia kiti mwalimu, na hadi leo huwa anakiri kufanya kosa hilo, lakini anaamini mwalimu alimkosea heshima, ndiyo maana alifanya hivyo kwa hasira. Baada ya kufukuzwa, mama yake akamwambia hakuna namna, ni kuongeza bidii katika soka pekee ndiyo kunaweza kumkomboa katika maisha. Yes, Ronaldo alitendea haki kauli ya mama yake, na leo hii ana tuzo 5 za Ballon d'Or na ni mchezaji wa kwanza kushinda viatu 4 vya dhahabu. Akiwa na umri wa miaka 18 mwaka 2003 alisajiliwa na Manchester United akitokea Sporting Club de Portugal. Kifupi chake ni Sport CP. Mashabiki wengi hupenda kuita Sport Lisbon, na hii ni kutokana na mji inapotokea. Ameshinda Ballon d'Or akiwa na miaka 22 na ni mchezaji bora wa FIFA akiwa na miaka 23. Mwaka 2009 alihamia Real Madrid katika uhamisho uliovunja rekodi wa euro milioni 80. Baada ya kuisaidia timu yake kushinda taji la ligi ya mabingwa mwaka 2008 na 2009, aliifikisha fainali ya kombe hilo japo haikufua dafu mbele ya Barcelona baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-0. Akiwa Hispania ameshinda tuzo 13 ikiwa ni pamoja na mataji mawili ya La Liga, mataji mawili ya Copa del Rey, mataji matatu ya ligi ya mabingwa na mawili ya UEFA Super Cup. Kuna baadhi ya watu wanabeza uwezo wa Ronaldo wakidai hana kipaji cha mpira, bali ni juhudi zake binafsi ndizo zinafanya afikie hapo alipo leo hii, na wengine wanaenda mbali zaidi na kumfananisha na wachezaji kama Eden Hazard, Robert Lewandowski, Antonio Griezmann na wengine wengi tu. Guys, huko ni kumkosea heshima, kwani inatupasa tufurahie uwepo wake, tusisubiri astafu au afariki dunia ndipo tuanze kuandika makala za kumpamba na kumsifu. Ni mchezaji gani anaweza kumudu kiwango chake kile kile cha daraja A kwa miaka zaidi ya 15 tena katika ligi tofauti na ngumu duniani? Ni mchezaji gani ambaye amewafanya watu mashuhuri, wanasiasa, wanamuziki, watoto kwa wakubwa kupenda mpira? Ni mchezaji gani akihama timu moja kwenda timu nyingine anaondoka na mashabiki? Ni mchezaji gani anaweza kugeuza matokeo vile atakavyo ndani ya uwanja? Bila shaka ni Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, mtoto aliyetoka maisha fukara na kubadili kipaji chake kuwa dhahabu duniani. Baada ya kuchukua Ballon d'Or akiwa na Uingereza na Hispania, na sasa anaitaka tena akiwa na Italia, tena na vibibi kizee vya Turini, wengi wao huwaita Juventus, tena akiwa na miaka 34, ili kuidhirisha dunia kwamba yeye hakubahatisha na habahatishi. Huyu ndiye Cristiano Ronaldo CR7 aliyefukuzwa shule na baadaye kuhamia katika soka.